Wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ackson Tulia ametembelea banda la Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB katika maonesho ya Nanenane yanayofanyika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Akiwa katika banda hilo, Dr. Tulia alipata fursa ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na bodi hiyo, huku akipata maelezo mafupi kuhusu bodi hiyo inavyofanya kazi kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa huduma za biashara Evans Mwanibingo. Huyu hapa anaeleza.
Leo tumebahatika kupata ugeni kwenye banda letu. Tumetembelewa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania. Kimsingi amekuja kwenye banda hili naye kama wadau wengine kuja kujifunza na kuangalia ni nini Bodi ya Nafaka inakifanya na nini Bodi ya Nafaka inazalisha, yes, ili kuwa na mchango kwenye taifa hili. Yes, amekuja hapa, tumempa maelekezo ya nini Bodi ya Nafaka inakifanya. Kama nilivyoeleza awali kwa Bodi ya Nafaka ina majukumu ya kununua, kuongeza thamani na kuuza mazao na pia kushirikiana na wadau. Kwa walivyofika hapa tumemwelekeza nini majukumu yetu haya ya nini tunakifanya, lakini pia tumemtajia bidhaa ambazo Bodi ya Nafaka inazalisha, tukianzia na unga wa mahindi ambao kimsingi tuna viwanda vitatu ambavyo vinazalisha unga wa mahindi. Kiwanda cha kwanza kiko Iringa, uwezo wake wa kuzalisha unga kwa siku unaweza kuchakata tani 60 kwa siku. Lakini pia tuna kiwanda kingine chenye uwezo huo kiko Dodoma na kingine kiko Arusha. Lakini pia nimemweleza kuwa tuna kiwanda kingine kiko Mwanza. Kiwanda hiki kinazalisha mchele, kina uwezo wa kuchakata tani 96 kwa siku. Lakini pia nimemweleza kuwa tuna kiwanda kingine kiko Arusha. Kiwanda hiki ni kwa ajili ya kuzalisha unga wa ngano. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, nielezee kidogo. Hii ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Kilimo. Hii taasisi imeundwa mwaka 2009 kwa sheria ya Bunge namba 19, sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko. Hii taasisi imeundwa kwa lengo la kutimiza majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni jukumu la kufanya biashara, ambayo ufanyaji wa biashara umegawanyika katika maeneo matatu. Moja ni kununua mazao kutoka kwa wakulima. Tukishanunua mazao, tunakuwa na jukumu jingine, jukumu la kuyaongeza thamani mazao. Lakini pia kwenye upande wa biashara huu tuna jukumu jingine, jukumu la kufanya biashara. Maana yake tunauza mazao na tunauza bidhaa zetu kwenye masoko ya ndani na masoko ya nje. Jukumu letu la pili ni jukumu la kushirikiana na wadau mbalimbali waliopo katika sekta hii ya nafaka katika kuendeleza na kuongeza tija kwenye tasnia hii ya nafaka na mazao mchanganyiko, ili tasnia hii iweze kuwa na manufaa kwa mkulima na pia iweze kuwa na manufaa kwa taifa zima. Yes, kifupi naweza kusema hayo ndio majukumu ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Na hayo ndio majukumu ambayo kimsingi tumekuja kuyaonesha kwa wadau wa kilimo ambao wanashiriki kwenye maonesho haya ya Nane Nane kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale vilivyopo jijini Mbeya.
Immaculate Ruzika wa Life TV Tanzania.